Umzidi. Haleluya, Bwana asifiwe. Tuliangalia jambo la kwanza, amzidi katika mambo gani? Jambo la kwanza, amzidi katika kugundua mitego ya shetani. Hiyo ndiyo kazi ambayo anatakiwa aifanye. Kwa hiyo lazima mwanamke azidi katika hilo eneo. Ikiwa haitazidi kwenye hilo eneo, ile familia lazima shetani ataitawala. Jambo la pili, azidi katika hekima. Tulimuona Abigaili alizidi katika hekima. Jambo la tatu, kabla mjaangalia huko, nataka muwe mnajibu. Jambo la tatu, usionyeshe kwanza kabla ya kunani, kabla hawajajibu. Azidi katika maombi. Mwanamke, mke ndiye anayetakiwa kuwa mwombaji. Ndiyo, wote tunatakiwa kuwa waombaji, lakini wewe lazima uzidi. Lazima uzidi. Tafuta muda wa ziada wa kuomba. Usiombe pamoja na ile ya maombi ya nyumbani pale tunaomba katika jina la Yesu, amen, unalala. No. Kuna potentialities, kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Na kama hautoomba, kuna mambo mengi yanaweza yasitokee kwenye maisha yako. Na shetani anachokifanya, atasababisha kila njia ya kuzuia wewe usiombe. Unaweza ukashangaa tumekuwa busy bila kujua huo busy umetoka wapi. Wakati mwingine umepanga kabisa kwamba ikifika muda fulani nitaanza kuomba. Unashangaa huo muda haupo. Unasema sasa kesho nafunga. Unataka kufunga hivyo unakumbuka kumbe una dozi. Hiyo ni shetani yote. Ukimaliza dozi unakumbuka na jambo hili. Yaani mazingira yote yanayowekwa ni ya kukuzuia usiombe. Muhimu, mwanamke lazima amzidi mwanamume katika maombi na maombezi. Ili uwe na maombi mengi. Unajua kwa nini watu huwa mnakosa muda wa kuomba na kwa nini huwa hamwezi kuomba muda mrefu? Huwa hamwezi kuomba mrefu kwa sababu hamfanyi maombi ya maombezi. Mnajua maombi ya upande mmoja. Maombi yana pande mbili. Kuna maombi ya kawaida ambayo ni sala, na kuna maombi ya maombezi ambayo yanaitwa ni intercessory prayer. Intercessory prayer haujiombei wewe, unaombea mambo yote yale ambayo unadhani Mungu amekupa kuyaombea. Na kwa sababu hiyo, kumbe unaweza ukaomba muda mrefu kwa kadri iwezekanavyo. Fanya mazoezi. Anza kwa kujiwekea dakika. Kama hauna uwezo wa kwenda mbali, anza kidogo kidogo. Omba dakika moja siku ya kwanza, siku ya pili omba dakika 2, siku ya tatu omba dakika 3, siku ya nne. Hebu jaribuni kufanya hivyo kwa mwezi mmoja, utajikuta unaomba dakika 30. Baada ya hapo utazoea pole pole, utakuwa unaweza kwenda moja kwa moja kwenye maombi bila hata usumbufu. Lakini ukweli ni ndio huo kwamba mwanamke lazima azidi au amzidi mume wake katika maombi. Hili ni jambo la muhimu sana. Bila hiyo hakuna jambo litafanyika kwenye familia. Familia nyingi zinaingia kwenye changamoto kwa sababu wakina mama mnaacha kazi zenu. Mnakuwa ni watembeaji sana, hamfanyi kazi zenu. Lakini kama mkifanya kazi zenu, utaona hata uchumi wa nyumbani unainuliwa. Utaona baraka ndani ya familia namna ambavyo zinaonekana. Ni kwa sababu wewe umewekeza muda wako kwenye maombi. Wekeza muda kwenye maombi. Hakikisha unawekeza muda. Weka malengo. Ishi kwa malengo. Ishi kwa mikakati. Ukiishi kwa malengo, ninachokisema utakifanyia kazi. Kwa mfano leo nimesema omba dakika moja inatosha. Dakika moja tu omba. Kama hauna uwezo wa kuomba dakika 10, omba dakika moja inatosha. Kesho dakika 2. Na ukifika ule muda wa dakika, achia pale pale, maliza. Ukifika ule muda uliokubali leo kwamba utafanya dakika kadhaa, ukifika ule muda acha, endelea na shughuli zingine. Hiyo baadaye itakujengea ujasiri wa kwenda ndani zaidi kuomba, badala ya kuomba pengine dakika moja au unaomba huku unasinzia, alafu unaanza kuomba maombi mengine hata uelewe naomba nini. Bwana asifiwe. Lazima uwe connected na Mungu.
Namkumbuka mtumishi mmoja katika maombi akaomba, unajua wale mnaomba kwa kujipendekeza mwishoni. Usijipendekeze. Maombi tunaambia tu tuombe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sasa yeye akaomba kwa jina la Baba na la Mama na la Roho Mtakatifu. Mungu wangu, watu walicheka. Watu wakafumbua macho. Amevuruga maombi mwishoni. Aliomba vizuri, akaingiza na jina la mama. Lakini kumbe angemaliza kwa jina la Yesu ilitosha kabisa. Kwa hiyo tuwe makini. Hilo nalo ni somo la maombi, ni somo ambalo lipo kwenye ile, kama mtahudhuria Bible study, nafikiri ni somo namba fulani katika ule mtiririko wa masomo yetu. Jitahidi hata katika hilo eneo la kuja kwenye Bible study, na Mungu atakusaidia sana. Utaachana na kumaliza kwa jina la Baba na la Mama na la Roho Mtakatifu. Utasema tu kwa jina la Yesu Kristo, jina hilo ambalo linatosha. Na wengine wanaomba maombi ambayo hata hawaelewi anaomba nini. Ni kwa sababu tu hana uzoefu, hana maneno mengi. Akiingia anaishiwa haraka. Ninamkumbuka mtumishi mmoja tulipokuwa tunasoma chuoni, tukianza kuomba yeye dakika moja ni ndefu, kesha amaliza kuombea mpaka viongozi wa nchi yote ya Tanzania. Jamani, nasema mtumishi vipi? Sasa baada ya muda sio mrefu anaanza kurudia maneno sasa na kusema asante Yesu tu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wapi? Yako mambo mengi ya kuombea. Endelea kuyataja mbele ya Bwana. Haleluya. Lakini lazima pia, jambo la nne nilisema namna gani? Ndio wanawake ndio wenye huruma kuliko wanaume. Wakati mwingine tunawajaribu pale nyumbani tuone huruma yenu. Sasa wewe ukiungana na baba, baba anajaribu kufanya jambo na mwanamke anakubali, tena huyu ndio tunataka tumfukuze, amekaa hapa amechoka, ametuchosha, anakula ugali wetu. No, mwanamke ana huruma. Mwanamke ana huruma hata kwa mtoto ama wa kwake wa kumzaa ama sio wa kwake wa kumzaa, kwa sababu kile kitu kimewekwa na Mungu ndani yake, si kwa sababu ya uwezo wake wa kuzaa, bali kwa sababu Mungu ameweka kile ndani yake. Tuliona jana mifano miwili ya Shifra pamoja na Pua katika kitabu cha Kutoka. Tuliona kwamba wanawake hawa waliweza kuwazalisha wale watoto wa kiume na wakawahifadhi kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wanawake, hata mnapaswa kuwa na huruma sana. Wanawake ni wepesi wa kulia na ni jambo la kawaida. Unapoona wanalia nyumbani wa baba usishangae. Unatakiwa tu wakati mwingine unyamaze walie, na wakilia, baada ya kulia watachoka, na baada ya kuchoka maisha mengine yanaendelea. Yesu alimlilia wanawake, wanaume hawakulia. Akina Petro alilia, hakumlilia Yesu. Petro alilia siku alipomsaliti Yesu, alipoambiwa kwamba wewe umemsaliti, akatoka akalia. Alilia sio kwa sababu amemsaliti, ila kwa sababu gani? Wamemuona namna ambavyo anataka kumsaliti Yesu. Wanawake ndio wanaolia. Nimeweka picha hapo ya mwanamke mmoja analia. Anaweza akalia kwa huruma tu. Na jana niliwapa mifano kadha wa kadha. Nikawaambia namna gani ambavyo unaweza ukashangaa mwanamke anaweza akaingia kwenye msiba hata kama hahusiki kabisa, ukashangaa anaanza kulia. Unaweza ukashangaa leo kuna watu ambao wakina mama unakuta leo, jana tulipata msiba wa mzee wetu Mwinyi. Unaweza ukashangaa mwanamke analia kabisa hata hajawahi kukutana hata na Mwinyi, lakini analia kweli. Analia, jamani mzee wetu ndio amekufa hivi. It's okay. Iko ndani yao. Ile iko ndani yao. Wao wana machozi ya karibu, wanaume machozi yetu ni ya mbali, na mambo ndivyo yanavyoenda. Jambo la tano, jana tulijifunza nini? Amzidi katika
Utoaji.
Natamani mjue haya sio kwa kusoma. Sasa hivi tunaendelea hivyo, lakini nitakuwa nawakumbusha mara kwa mara. Kama uliandika angalia. Kama uliandika jana unaangalia, tunaweza kwenda pamoja. Wanawake katika Biblia waliongoza katika kumtolea Mungu, ama kwa kuwashauri waume zao watoe, ama kwa kutokuwashauri au kwa kutokuwashauri au kuwashauri kuacha. Yaani maana yake kuna mahala ambapo wanawake wengi walishauri kwamba tutoe matoleo, lakini wengine walishauri wasitoe. Lakini kwa kawaida katika Biblia maandiko mengi yanaonyesha wanawake walitumia muda wao kushauri waume zao. Hawakutoa wao wenyewe kwa gharama zao au kwa nguvu zao, lakini walitumia muda kuwashauri waume zao au wanaume katika kumtolea Mungu. Tuliona mfano wa mwanamke Mshunemi katika Wafalme ya Pili sura ya 4 mstari wa iko hapo inaonekana.
Mstari wa 4, wa 8 hadi wa 10. Tulimuona mwanamke huyu mrembo alimwambia mume wake kwamba naomba tumjengee mtumishi wa Mungu anapita hapa. Hili ni wazo ambalo alilipeleka kwa mume wake. Hakufanya mwenyewe tu kwa sababu ingawa alikuwa na cheo, pamoja na cheo chake, lakini bado alimheshimu mume wake. Lakini tuliona wanawake waliomhudumia Yesu, tukaona pia mama mmoja anaitwa Lydia, na baadaye tukamwona Dorcas, na baadaye tulimuona mwanamke mmoja ambaye alishindwa kumshauri vizuri mume wake, ambaye ni nani huyo? Nani kwa sauti?
Safira.
Safira mke wa Anania. Yeye alishindwa kumshauri mume wake vizuri ili waweze kumtolea Mungu matoleo yote, na badala yake yeye akakaa. Alafu alikuwa na tabia mbaya ya kuchelewa kwenye ibada. Anakuja baada ya masaa 3 ndo anaingia kwenye ibada. Wanawake wa namna hiyo ni wa ajabu sana. Wanataka watu wa pay attention. Jana niliwaambia mtu mwingine anachelewa ibada, anakuja na kiatu kinagonga, anatembea mbele, anataka akae hapa. Siku nyingine mashemasi, nisaidieni watu wa namna hiyo. Unamwambia baba, kiti chako hichi hapa, huko mbele ingawa kuna nafasi, wewe kaa hapa. Sasa mke wa Safira jamani, masaa 3 amechelewa. Anakuja, ibada inaendelea, watu wameshasifu, mume wake kashakufa, kashazikwa kule, wanaabudu, anaingia tena, anataka aonyeshe kwamba wametoa sadaka kubwa sana. Ingekuwa hivi leo jamani, unasema aha, mtumishi wa Bwana. Maana wachungaji sasa hivi kwenye pesa, makanisa kwenye pesa, watu wanapenda pesa, watumishi wanapenda pesa. Mtu ametoa pesa ya kiwanja, ameuza kiwanja, mke wake anaingia ndani ya ibada, lazima waambie kwanza, naomba kanisa msimame kwanza, mpige makofi, mama Anania anaingia. Hii, anaingia mama, shangilia. Watu wanashangilia pale. Hey, lakini kumbe wameshamkosea Mungu. Kumbe wameshamkosea Mungu. Wakapigwa pale pale akaanguka. Sasa tunao wanawake wa namna hiyo. Kuna wanawake wanazuia waume zao wasitoe sadaka. Wengine mnazuia hata waume zenu wasitoe hata zaka. Nyie ndio mnaochangia kuzuia. Usitoe zaka hii. Hii tunamlisha mchungaji. Matoleo unayotoa hayawezi kunilisha wewe. Haiwezi kunilisha. Kwa nini nategemea sadaka kwanza? Hamna. Unajua tu ni mentality tu, ni mawazo tu ya watu namna ilivyojengwa. Mawazo ya watu ya kufikiria kwa wachungaji wanakula sadaka zetu, wanakula sadaka. Hey, mchungaji ananenepa kwa sababu ya sadaka. Nani anakuambia tunanenepa kwa sababu ya sadaka bwana? Halafu kunenepa siku hizi sio afya sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Waruhusuni waume zenu wamtolee Mungu. Mnapozuia, mnaposhindwa kuwashauri vizuri, mnaleta laana kwenye familia. Familia yenu inashindwa kubarikiwa kwa sababu hakuna mtu ambaye amebarikiwa baada ya kushindwa kumtolea Mungu. Kwa sababu Mungu anapotubariki anatarajia tuweze kumrudishia. Na kama ambavyo tulijifunza kwenye kongamano la kitaifa kwamba zaka ni mbegu, zaka ni mbegu. Unapokula mbegu usitarajie kupata chochote kile. Kwa hiyo wamama, ndio kazi yenu kushauri, kwa sababu nyie ni maafisa mipango. Afisa mipango wa familia ni mama. Kwa hiyo mama, inapofika swala mmeo amepata mshahara, swala la kwanza muulize, umeshakata mbegu? Kama ameshaweka pembeni, jambo la pili muulize, tumeshatenga mahitaji ya msingi, yale mahitaji maalum yanafanya, ndipo sasa unaenda kununua madila yako yale, ndio unaenda kununua nywele. Lakini kabla ya kushughulikia mahitaji ya msingi, usijaribu kwenda kununua vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Kuna wengine hapa akisikia mshahara umetoka, yani hata kama yupo kwenye ibada anaondoka hapa, anampigia mume wake, anamwambia subiri hapo hapo usiondoke. Ndio, wababa nao kweli lazima tushughulikiwe, kwa sababu wakati mwingine wengine unapata mshahara unataka uende tena, mwingine amekata na kiwango cha kwenda kuhonga hata kabla zaka, ameweka kabisa kiwango cha kwenda kupeleka kwa mchepuko, hii ataenda kupeleka sehemu. Sasa hiyo ni shida wababa wengine walevi. Inawezekana nyie mmeokoka kwa sababu hiyo huwa, lakini kuna wababa wengine walevi. Kwa mama asiwashughulikia hela itaenda kweli itaisha. Maana kuna wababa wengine ambao wanalipia kabisa hata kabla hajapata mshahara, analipia, anaweka oda ya bia. Sasa huyo mama usipochangamka mtakufa maskini, maana huyo ndiye aliyekuoa. Huyo ndiye aliyekuoa na hakuna kuachana. Usiolewe olewe tu, hakuna kuachana. Kwenye ndoa zetu hakuna kuachana, utapambana na hali yako. Wewe ukiachana naye tu mtasubiri tu, mtarudiana tu pole pole, maisha yanaendelea, baadaye mnazeeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndivyo ilivyo, tunatofautiana jana juzi si nini, lakini mtakutana tu siku moja, bwana na wewe bwana usiwe mkali hivyo, basi watu wanarudiana hayo.
Amen.
Ndio maisha yanaendelea. Jambo lingine tulilojifunza ni jambo gani? Amzidi katika eneo gani? Katika eneo la Leo nimeboresha sentensi. Naomba hapo. Ni kujitoa muhanga kwa ajili ya watu wake. Nilisema mwanamke, linda familia yako. Sio lazima wao ambao umewazaa, hapana. Hata kama ni ndugu zako, jamaa zako, lazima ulinde. Linda, tunza. Tulimuona jana Esther. Esther alikuwa mwanamke mmoja shupavu sana. Mwanamke mmoja shupavu sana. Yeye baada ya kupata fursa ya kuwa malkia hakutaka kupoteza muda. Ilipotokea kwamba ni wakati wa kwenda kuwaokoa Wayahudi, hakupoteza muda. Esther ni mfano mzuri wa kuigwa kwa watu waliojitoa muhanga kwa ajili ya familia yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa leo tunaenda jambo jipya, eh?
Amen. Ndio.
Jambo la saba. Azidi au amzidi katika kufundisha. Azidi katika kufundisha. Sasa hapa leo kwa sababu tunayo mambo matatu au manne, sitatumia muda mrefu sana. Tukiangalia kitabu cha Mithali sura ile ya 31, mahali pale tunapata hekima moja ya mwanamke mmoja ambaye alimfundisha mwanae. 31 ya kitabu cha Mithali. Mithali 31. Nataka tubaki pale mpaka tutakapomaliza somo kwenye point hii. Mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza wa mtoto. Ndiye mwalimu wa kwanza. Tulio wengi hapa tumepata elimu kwa mama zetu mwanzo. Hatua ya kwanza tunasikiliza sauti ya mama. Ndio maana mtoto cha kwanza ambacho anakielewa ni kuita mama na wala sio baba. Anaanza na mama. Hiyo imewekwa ndani ya moyo wake, ndani Mungu ameweka. Kwa hiyo mama kazi anapaswa kuifanya, ama kwa kijana wa kiume ama kwa kijana wa kike, lazima afanye kazi ya kufundisha. Kufundisha ni kuelekeza. Kufundisha ni pamoja na kuonya. Kufundisha ni pamoja na kutia moyo. Kwa hiyo mama kama mama, hii nayo ni kazi yake. Katika kitabu cha Mithali sura ya 31, tusome mahali pale. Tusome mstari wa kwanza inasemaje? Huo ni utangulizi. Mstari wa kwanza unasemaje? Tusome pamoja mahali pale.
Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake.
Unaona hapo? Kwa hiyo hapo amefundishwa na mama yake. Ndio maana nikasema mama lazima awe teacher. Mama lazima awe teacher, afundishe kwenye familia. Yeye ndio mwalimu. Na ukiangalia hiyo ilikuwa ni katika kipindi cha ni tukio maalum wakati yule Paulo alipowaambia simpi mwanamke nafasi ya kufundisha bali akaulize maswali kwa mume wake. Lakini hapa tukiangalia hapa tunaambiwa kwamba maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Maana yake mfalme bado anakumbuka mausia aliyofundishwa na mama yake, sio baba yake, mama yake. Kwa nini mama yake na wala sio baba yake? Baba ni mtawala kwenye familia. Baba ndiye anaangalia mambo ya kiutawala, mambo ya kiusalama zaidi kwenye familia. Lakini inapokuja swala la elimu ya ndani, elimu wengi wanaipata kutoka kwa mama zao, hata wale vijana wa kiume. Hata wale vijana wa kiume waliokaa karibu pamoja na mama zao walipata elimu ya namna yake ya kujinasua kwenye maisha. Angalia familia ya huyu nani huyu Yakobo. Familia ya Yakobo ukisoma vizuri utaona ni namna gani yule kijana ambaye alikuwa karibu na mama, namna ambavyo mambo yalienda vizuri. Yakobo ndiye aliyekuwa karibu na mama, familia ya Isaka. Mnakumbuka familia ya Isaka vizuri? Kwenye familia ya Isaka aliyefanikiwa haraka Alikuwa karibu na nani? Na mama, wala hakuwa mbali na mama. Maana Biblia inasema kwamba hata pale baba Isaka alipokuwa anataka kuwabariki watoto wake, alikuwa anataka kumbariki Esau, lakini mama yake akasikia. Maana yake huyu Yakobo alipata elimu bora, alipata maelezo bora kutoka kwa mama yake. Sasa tunaambiwa maneno ya mfalme Lemueli. Nilipoangalia vizuri, hatujaona mfalme Lemueli kwenye historia, lakini tunaweza kusema kwamba mfalme Lemueli labda pengine wengine wanasema ni mfalme yeye mwenyewe Sulemani. Kwa hiyo alibadilisha jina tu kwa ajili ya kueleza kwamba maneno haya alihusiwa na mama yake. Alihusiwa kwa neno la kwanza, mstari wa 3, ndio alifundishwa hivyo. Kwa hiyo mama amfundishe mwanae mambo gani? Haya ni mambo ambayo unatakiwa kufundisha mwanao. Haya ni mambo ambayo mama unapaswa kufundisha jamii. Jambo la kwanza, nisomee mstari wa 3. Tusome pamoja mahali pale. 1, 2, 3.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
Rudia tena kwa sauti.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
Anasema usiwape wanawake nguvu zako. Unaelewa maana yake? Maana yake hapo ni nini? Umfundishe kijana wako, awe binti awe kijana wa kiume, fundisha asijiingize kwenye uasherati. Hapa anasema usiwape wanawake nguvu zako. Huyu anayeambiwa ni kijana wa kiume. Kijana wa kiume anapokuwa anakuwa mwasherati, maana yake anatoa nguvu zake anampa mwanamke. Kwa hiyo anasema muonye mwanao asijiingize kwenye mambo ya uasherati. Ndugu zangu, mara nyingi sana haya mafundisho yamepungua sana kwenye familia zetu. Na mara nyingi wakati mwingine kwa sababu ya mila na desturi zetu huwa tunatuzuia kuzungumza mambo ambayo yanahusu mambo ya uasherati, mambo yanayohusu tendo la ndoa na vitu vingine kama hivyo. Mara nyingine tunaogopa kuvieleza kwenye familia zetu kwa sababu ya mila na desturi. Wakati mwingine tunatumia maneno ambayo ni mbadala sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Mtoto anapotoka nyumbani anaenda nje, anaenda kuambiwa maneno kama yalivyo. Anapewa kama yalivyo. Hatuwezi kuyatamka hapa, lakini maneno anayoambiwa ni maneno mazito. Sasa kabla hajaambiwa na mtu mwingine, wewe kama mama lazima uzungumze na mwanao. Mwambie, mwanangu, sitaki ufanye hivi, sitaki ufanye hivi. Walioweza kufanikiwa kwenye hilo eneo, maana yake waliweza kufanya vizuri sana. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unaweza ukaelewa familia nyingi zinaposhindwa kusimamia kwenye hili, ndio sasa unashangaa mara nyingi sana ni kutoroshwa. Mara nyingi yani ni hivyo tu, yani wanaisha hivyo hivyo tu mabinti au vijana wa kiume. Ninakumbuka ni maneno ya mama. Ninakumbuka maneno ya mama. Mama alituambia siku nyingi sana kwa anapenda kusema, mwanangu, naomba usitoroshe. Naomba usitoroshe. Ukitorosha mwanamke ukaleta, utatunyima. Kuna neno la Kisukuma sasa ninaona kama nikilitaja hapa halina maana sana, lakini ni neno zito kidogo. Lakini mama anachojaribu kusema kwamba ni kama tunamnyima ule wali kushangilia, tunamnyima. Anasema kwamba kwenye ile sherehe ya kimila ile. Unajua ile sherehe ya kimila, kama kijana amefanya vizuri akapeleka mahari, siku ya mahari ile kuna kasherehe kale huwa wanashangilia sana. Kama umetorosha hako huwa kapo. Mbona ukasiriki? Nataka ukasirike ili unune, ndio dozi inaingia hivyo pole pole. Sasa hiyo mama anakuwa na matarajio. Kama hivi leo unaweza ukaona mama ana matarajio mtoto wake afunge ndoa. Anataka afunge ndoa, anataka kuona mwanangu akipandira harusi. Yaani ile siku, na mnaona kama ikitokea harusi hapa, kila mtu, kila binti ukiongea naye anataka kufunga ndoa, anataka kufunga ndoa. Lakini kwa namna gani kama hakuna mafundisho, kama hakuna mafundisho yanayotoka kwenye familia, maana yake usitarajie harusi kwa watoto. Haipo hata siku moja. Haipo. Kwa sasa sisi kama kanisa, lakini hasa wamama, Mfalme Lemueli alionywa awaambie vijana, amwambie kwamba usijiingize kwenye uasherati, usiwape wanawake nini, usiwape nguvu zako. Waambieni watu wakiwa wadogo, mwambie. Haleluya. Mwambie kwamba mwanangu, nataka nikwambie kuna mambo haya, kuna mambo haya duniani, ukijiepusha utanipa heshima. Mwanao nitakuwa na heshima, baba yako atakuwa na heshima, atajisifu kuhusu wewe, atajiona mzuri, atajiona ni mtu wa maana. Lakini kama kweli watoto wataharibika, jamii inakuangaliaje? Itaona hamna kitu hapa, hamna kitu hapa, hamna kitu hapa. Onyo la pili, waonye mstari wa 4 hadi wa 7. Naomba tusome hapo. 1, 2, 3.
Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, kiwapi kileo? Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye tabuni.
Twendeni haraka. 1, 2, 3.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Anywe akausahau maskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Kuna mtu mwingine hapa ana moyo unachangamka kwenda kupata kileo ila usahau maskini wake. Moyo unatetemeka, mate yanaanza kuchangamka. Sikiliza, usimruhusu mwanao ajiingize kwenye vileo. Hili ni fundisho la nyumbani. Fundisha mama, fundisha. Ukianza kuangalia hapo, ukiangalia nyuma hapo, anasema kwamba kileo hakiwafai wafalme. Kileo hakiwafai wafalme. Hapa si swala wala hata mimi siko kwenye position ya kuelezea yani kwamba pombe, Mkristo anywe pombe au asinywe pombe. Biblia inasema kileo hakimfai mfalme kwa sababu inapotosha na mtu hawezi kuijua sheria ya Mungu, atasahau maagizo ya Mungu. Sasa kama kitu kinasababisha wewe usahau mpaka maagizo ya Mungu, maana yake hicho kitu hakifai, hicho kitu ni kibaya. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema kwamba waonywe hawa wasije wakajiingiza kwenye kileo. Sasa vijana siku hizi wanakunywa pombe, vijana wadogo. Kuna vinywaji fulani wanaita visungula, mnavijua? Mnavijua visungula? Msiulize kwamba unavijuaje, kwamba mchungaji, ni kujua tu sio mbaya, ninavijua. Ninavijua. Yaani ukiniuliza hapa ninazijua bia za aina nyingi sana, nazijua. Kwa hiyo usifikiri kwamba sijui. Na ninajua madhara ya pombe kama nini. Mimi hapo unavyoniona hapa, mimi nimewahi kuwa meneja wa baa. Nimewahi kuwa meneja wa baa. So najua nasema nini, najua. Nimetumikia umeneja wa baa kwa miaka 3. Natafuta hela.
Yes.
Yaani unaingia kwenye baa, una serve kila siku, kama hasara sio moja, ni kama hasara sio bia moja lazima mbili. Walevi kawaida lazima wakupe hasara. Hawana faida. Pombe huwa mara nyingi haina faida. Mlevi atakuaminisha. Akija leo anakuja na watu watatu, anakuja na pesa, analipa. Atalipa pesa yote hata kama ni 50,000, na kesho atalipa, na kesho kutwa atalipa. Anakuaminisha kwamba yeye kumbe huwa analipa. Anakuja siku nyingine anapanga, unampa, ukimpa hiyo imeenda. Utaanza kupata shida, utaanza kupata hasara. Nimeona watu mimi wameuza mashamba ili akanywe pombe, kwa sababu pombe wakati mwingine ni uraibu. Onya mtoto wako unapomuona anapenda penda pombe, lazima umuonye. Achana na nadharia za kwamba soda ni mbaya kuliko pombe, achana nazo hizo. Usijaribu kuonja pombe, kama hujaonja acha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pamoja na kuwa manager, sikunywa pombe. Kuna mtu mwingine anasema, ulikuwa unakunywa sana, unakuwa hamna. Siku moja nilikunywa moja mara moja, lakini sikuimaliza kwa sababu yule mtu, kuna marafiki zangu, unajua kwenye maeneo kama yale, ukipenda kwenda kwenye pombe sana utapata marafiki zako walevi.
Ukipenda kwenda kanisani utapata marafiki zako ambao ni waabudu Mungu. Hivyo ndivyo kanuni. Kulikuwa na marafiki zangu ambao ni wanywaji sana. Sasa rafiki yangu mmoja tumeshibana sana. Akaja ananiambia kwamba leo bwana, leo lazima uninunulie. Nikamwambia mimi sijawahi kukununulia hata siku moja. Mimi ninunulie soda yangu tu hapa ninywe, alafu uendelee kunywa bia yako. Akawa amekataa. Kakataa, kata, kata, kakataa. Akaniambia sikiliza, mimi leo nakununulia wewe. Ukikataa ninunulie mimi. Nikamwambia kumbe hivyo tu, hiyo rahisi, nipe. Akaenda akaleta Safari Lager. Akaifungua pale pale, ameshalewalewa kidogo. Akafungua, nilivyokunywa nikasema kumbe ndio wanakunywaga hivi vitu. Raha yake inatoka wapi sasa? Maana ni kama tu sijui ni kama nini, sie hamna ladha yoyote. Sasa nikapiga mafunda mawili nikasema hii ngoma lazima nikaimwage sehemu. Basi kwa sababu ameshalewalewa na mimi nilivyokunywa vile vidogo nikajifanya nimelewa. Unajua unajifanya umelewa. Nikaanza kuongea maneno mengi ya ajabu ajabu ambayo hayaeleweki, hayana connection. Alafu najifanya naenda kama wapi? Naenda kama naenda Mariwato, nikafika nikaimwaga yote, nikabakiza kidogo chini, nikachanganya na maji. Nikamwambia nimepiga ya tatu ndugu yangu, hali ni mbaya sana. Akalipa. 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 Kutoka pale sikuwahi kugusa tena, hamna kitu. Sasa vijana unashangaa unamaliza pesa kwenye mambo ya ajabu kama yale. Baadaye utoke na visukari pale. Mara figo imechoka kuchuja manani yale. Ni mabaya yale, acheni msinywe. Waonye watoto wako. Ukimwona mtoto anaanza kuzoea zoea mambo ya kuwa anatembelea baa, piga marufuku. Mwambie sheria yako iko ya namna gani. Acha kuwapa uhuru uliopitiliza. Wakati mwingine mnawapa uhuru uliopitiliza. Kijana anapuyanga tu anavyotaka. Wakati mwingine bakora mpaka zimchosha akimbie nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, mstari wa 10. Umfundishe nini? Mstari wa 3 tusome pamoja, wa 10 tusome pamoja. 1 2 3.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mfundishe ikiwezekana mtoto wako namna ya kupata mke mwema.
Amina.
Huyo hapo ni Lemueli, amefundishwa na mama yake. Mke mwema ana sifa nyingi. Hizi sifa ni nyingi. Nimechambua baadhi ya sifa zingine nikaziacha, maana zingine ni ngumu, hata kuzielezea ni ngumu. Mwambie mwanao sifa. Sasa hapa ni mwenza, tusitumie tu mke, mwenza kwa namna moja, lakini kwa sababu nazungumza na kina mama sana, lengo langu la semina hii ni kwenu wa mama, kwa hiyo lazima tu nionyeshe kwamba mnahitaji kuwa na sifa za namna hii ikiwa mmeshaingia kwenye mahusiano. Sifa ya kwanza, mstari wa 11. Soma kwa sauti.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Lazima mke aaminiwe na mume wake. Lazima aaminiwe katika mienendo yake, katika tabia zake, katika maneno yake. Mume lazima amwamini. Sasa lazima ujiaminishe kwa mumeo, lakini pia uaminike, sio kujiaminisha tu, lakini pia uaminike. Mume amwamini. Tujiulize maswali wale mlio kwenye ndoa, wale ambao mko kwenye ndoa mnanyamaza tu. Tulioko kwenye ndoa, je, mumeo anakuamini kweli? Kimoyo moyo tu, kwa sababu huwezi kujua. Huwezi kujua. Kwa lakini sifa hii lazima akuamini. Wanaoana ni wale wanaoaminiana. Je, ukisafiri unaaminika? Ukiondoka hapa Dar es Salaam unaaminika? Ukiondoka hapa ukaenda kwa watu ambao hawakujui unaeleweka? Maana kuna watu wengine ambao ni watakatifu sana kwa sababu tunao hapa. Utawaona wamevaa nguo nzuri, wamependeza, lakini wakitoka hapa wanapiga bukuta ambayo ni fupi kabisa, imepiga hapa pamba, halafu hapa kaachia wazi, hapa panaanza kuonekana kuna weupe hapa. Ndio maisha yanaenda namna ile. Sasa ile huaminiki. Ndio maana mtu akitoka anasema, huyu sio mke wa fulani, watu wana, huyu sio yeye. Ah, ni yeye. Sifa ya pili, twende haraka haraka. Mstari wa 11. Mstari wa 11, 1 2 3 tusome.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
13 mbele, wamtendea Ndiyo, hiyo ni sifa yako wewe mama kwa mume. Hii ni sifa ambayo fundisha kwamba mke ni yule ambaye anatendea mumewe mazuri. Sasa yale ambayo unayafundisha lazima uyafanye ili mwanao ajifunze. Haiwezekani kusema tu mwanao ajifunze wakati wewe unatenda mabaya. Jambo la tatu, mstari wa 13.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Anafanya kazi kwa moyo. Tafuta mke, mwambie kijana, tafuta mke ambaye atafanya kazi kwa moyo. Sasa hapa kwenye kazi ndio pana utata sana. Jamani, wa mama, wakina mama, kazi yenu sio kukaa. Kazi yenu sio kukaa. Kazi yenu pia ni kufanya kazi. Anasema hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi kwa mikono, kwa moyo. Yaani kazi ya mikono yake kwa moyo. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi sasa wewe unalazimishwa kwenda kwenye kazi.
Amen.
Kazi uliyotafutiwa pengine mume wako na unalazimishwa. Msisubiri sana waume zenu walete. Msisubiri walete. Anapoendelea kukuletea ndivyo anavyopata mamlaka yanayopitiliza. Ndio maana siku nyingine anaweza akakusema. Ikiwa hivyo, mwambie mume wako, nitafutie hata kamtaji kakuuza mayai. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie nitafutie hata mtaji wa kuuza mayai, mtaji wa kuuza karanga, ili mradi na wewe uzalishe chochote. Zalishe chochote.
Amen.
Hii itakusaidia sana. Bwana asifiwe. Na itasaidia hata mwendelezo wa kanisa, itasaidia kulikuza kanisa pia kiuchumi, watu watakuwa na uchumi wao binafsi.
Amen.
Lakini tafuta kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya hata kama inakuingizia 200 ni bora kuliko mtu ambaye hafanyi kazi kabisa. Kwa hiyo hakikisha unatafuta eneo kipi ambacho unaweza kukifanya.
Amina.
Kitu gani ambacho unaweza kukifanya wewe? Tafuta hata kama ni kazi ya kufagia sehemu, hata kama ni kazi ya kufyeka nyasi sehemu, hata kama ni kazi ya kulisha mbwa sehemu, hata kama ni kazi ya kuosha watoto sehemu, fanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua gepu kati ya mwanamume na mwanamke limepanuka kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanawake wengi wametegemea kila kitu kupewa kutoka kwa baba. Nakwambia utakuja kunielewa siku nyingine. Leo huwezi kunielewa, lakini utanielewa siku nyingine. Huyu ndio hapo. Lakini siamini kabisa kwa wababa. Wababa wa siku hizi nao wengi wanapenda kulelewa, si mnajua? Wengine anatafuta, eti mtu anatafuta mchumba ambaye tayari ana hela. Sitaki kupata shida, mimi natafuta mchumba ambaye ana hela. Anaenda anaweka criteria kabisa, anatafuta mchumba msomi, mwenye hela, mwenye ajira yake, ambaye tayari ameshaajiriwa serikalini. Huo sasa nao ni ujinga fulani kwa vijana wa leo. Acha hivyo. Kijana kila mmoja anatakiwa kufanya kazi. Ikiwa wanafamilia wote watafanya kazi, familia itakuwa na mapato na hata mabishano mengine hayatakuwa yanaendelea kuonekana. Unajua kuna wakati mwingine tunabishana kwa sababu ya umaskini. Tunabishana. Mabishano mengi ni kwa sababu ya umaskini. Maana kipato ni kimoja, mmekiangalia hicho hicho. Mna mbuzi mmoja, mnamkamua huyo huyo, anakamuliwa huyo mpaka amekonda, ameisha, amekamuliwa. Maana ndio chanzo cha mapato hicho hicho. Haifai. Mama, kuanzia leo tukitoka kuimaliza semina hii, hakikisha kama hauna kazi ya kufanya, kaulize, kakae na mme wako kwenye meza, mzungumze kwamba nataka nifanye kitu, nataka nifanye kitu. Mimi sio kukaa nyumbani tu. Mimi sio kunikuta nahamisha mkeka. Unahamisha mkeka tu, ilikuwa saa 4 unahamisha, unaangalia jua linaenda mpaka jioni. Na baadaye unakuwa mbea, baadaye unakuwa wewe ni kama kikundi cha wambea, maana wambea wote wanakuwa nakutembelea, maana huna kazi. No. Wakati mwingine mtu anakupigia simu namwambia niko kwenye business zangu bwana. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Si unapigiwa simu, hey, mimi huwa nipo tu, mimi huwa nipo.
Amen.
Yaani muogope sana mtu anayesema mimi huwa nipo, huwa nipo. Muogope sana mtu anayesema huwa huwa, angalau aseme leo nipo, ila sio huwa nipo.
Nipo.
Huwa nipo maana yake ni tabia yake kukaa, hana kazi. Kwa hiyo anza kuangalia, na vijana mnaotaka kuoa angalia anayeweza akajishughulisha. Sio mtu anafika anakaa tu.
Mstari ule wa 15 unasemaje? 15 tusome pamoja.
Tena waamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Wow, wonderful. Huamka kabla haujaisha usiku. Hiyo ni sifa nyingine ya mke. Kumbe sifa hii sifa ni muhimu sana. Wamama oye.
Amen.
Wamama oye.
Oye.
Ninataka kuuliza, niwaulize maswali wengine. Nikiwauliza labda nitawachanganya. Unaamka saa ngapi? Wewe unaamka saa ngapi? Nani anayeamka kwanza kabla ya kwenye familia yenu? Anayeamka kwanza ni nani? Utasema baba anaenda kazini usiku, eh? Kwa hiyo anaamka mapema. Sikiliza, Biblia inasema mke huyu ambaye ni mwema, ambaye Mfalme Lemueli aliambiwa na mama yake, anasema hivi, mke huyu ni yule anayeamka mapema kabla usiku haujaisha. Yaani huko mwanamke mwingine analala mpaka saa 2, yaani saa 2 bado amenyosha miguu, saa 2. Wewe saa 2. Jifunze kuamka mapema. Mapema, unajua ukiamka mapema, hapo ndipo maono mengi yanapoonekana. Hapo ndipo ndoto nyingi zinapozaliwa. Hapo ndipo mambo mengi yanapofanyika. Na kuamka mapema, kuna ratiba nyingi ambazo unaweza ukazifanya. Kwa mfano, unaweza ukaamka mapema ukaomba, baada ya maombi ukasafisha nyumba. Maana nimeshasema nyie akina mama ni mastokipa, ni maafisa mipango ndani ya familia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akiingia ndani ya nyumba yako hatauliza kwamba baba fulani mbona nyumba ni chafu, atauliza mama fulani mbona nyumba ni chafu. Na kuna wengine hapa ambao nyumbani kwao hata hawajali, kwa sababu mtu anachelewa kuamka. Amka mapema kabla wengine hawajaamuka, wewe umeshasafisha. Siku yako unaianza mapema. Muda mzuri sana wa kuamka kama hujakosea sana, angalau katika hali ya kawaida jifunze kuamka saa 11:30.
Amina.
Saa 11:30 huo umeamka. Na hauamki kwenda kwenye simu moja kwa moja. Maana siku hizi simu imekuwa ndio salamu ya kwanza. Siku hizi tunasema ukiamka unasema good morning my phone. Oh, baba kocha giki. Yeah. Kazi kweli kweli. Sasa mtu anaangalia simu kwanza haraka haraka. No. Ukiamka baada ya maombi, fanya kazi. Kabla watu wengine hawajaja nyumbani kwako, endelea kufanya kazi. Hiyo ndiyo itakayokufanya wewe uonekane kuwa mke mwema. Lakini mtu analala mpaka saa 6, analala anakoroma, mume wake mpaka anamwamsha. Haya mafundisho tunahitaji kuendelea kuwafundisha, eh? Yeah, tuna siku nyingi hatujawafundisha. Lazima uelewe, tangu ulipoolewa nafikiri ulishasahau mambo mengi sana. Ile ya kwamba mmeo ameamka, anaondoka, anaenda kazini, umejinyosha tu, umeshikilia shuku, umeliziba mpaka mwisho kule, lishuku umefungua tu jicho moja hivi, mmeo anaondoka, anaenda kazini. Nenda ukarudi salama. Wakati mwingine hata hilo neno kurudi salama hamna, keshaondoka, keshaondoka basi. Alafu jioni unataka kuomba hela ya matumizi. Badilika bwana. Amen.
Amen.
Wanawake, amen.
Amen.
Lazima kupitia semina hii ubadilike. Amka mapema.
Amen.
Amka. Hata kama wengine wanasema mimi nimepanga nyumba yetu ndogo tu. Amka mapema, anza kusoma Biblia mpaka saa 1.
Amen.
Soma Biblia mpaka saa 1, baada ya hapo fanya mambo mengine. Lakini ile ya kwamba mmeo ndo anayekuacha kitandani, wewe ni mke mzigo. Kuna wanawake wengine ni mzigo, wewe ni mke mzigo. Haya, mtaelewa tu mbele ya safari. Naona muda wetu nao unaenda haraka sana. Ngoja niende haraka haraka. Naomba uende, nenda kwenye PPT. Niende haraka haraka tusisome. Tumeishia hapo kwenye mstari wa 15. Sehemu nyingine inayofuata ni mwanamke huyu ni huwasaidia maskini. Angalia mwenye moyo wa kupenda. Kama kijana hujaoa, angalia mchumba huyo. Je, mchumba huyo ana moyo wa kuwasaidia wengine? Ana moyo wa kuwasaidia maskini? Ana moyo wa kuwasaidia wasiojiweza? Alafu sehemu nyingine inasema humheshimisha mume wake katika mstari wa 23. Angalia, unaweza kaandika mstari pale. Humheshimisha mume wake. Wewe mama, wewe ndio heshima ya mume wako.
Wewe ndio heshima. Yaani mume anapoonekana barabarani, ikiwa wewe una tabia mbaya, maana yake na mumeo unamfanya kuwa na tabia mbaya. Hata kama hana tabia mbaya, lakini jamii inamuelewa na yeye haeleweki, ana tabia mbaya. Kwa hiyo kazi ya mwanamke, anamheshimisha mume wake. Unamheshimisha mume wako. Heshima ya mume wako ipo kwako wewe mama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili aheshimike mtaani, ili atembee kwa kujigamba, lazima mke awe na nidhamu. Lazima awe na nidhamu, lazima aheshimike. Lakini pia katika ule mstari wa 24 nimeiweka point kwa mfumo huu kwamba huingia katika ujasiriamali. Mwanamke huyu anaingia katika ujasiriamali. Lakini pia jambo la nane, mwanamke huyu hali chakula cha bure. Hali chakula cha bure. Anakula chakula ambacho amekifanyia kazi. Mama, epuka chakula cha bure. Yule anayekwambia anakupa chakula hicho sio cha bure. Iko siku moja utakwenda kukilipa. Utalipa kama sio leo, kesho. Kama sio kesho, siku nyingine. Utakilipa tu. Naomba twende unisomee ule mstari wa 27. Hapo ni muhimu sana. Hapo ni muhimu sana. Mstari wa 27.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Ehe. Hali chakula cha uvivu. Hicho ndicho nimekiita chakula cha bure. Chakula cha bure kinaharibu. Yule ambaye anakupa muulize kwanza anakupa kwa ajili ya nini? Na wamama pamoja na vijana wanaopenda vitu vya bure wameingia kwenye mateso makubwa sana. Watu wanakupatia vitu vya bure, na hata watumishi wa Mungu wengi wameingia kwenye shida kwa sababu ya kupenda vitu vya bure. Makanisa mengi kutoka Ulaya kule ambayo tayari yamepokea ile mikakati ya ushoga, yamewapa watumishi wa Mungu fedha. Unapewa mchungaji fedha ya maana. Kama una tamaa ya kwenda kununua V8, unaambiwa pesa yako hii hapa, kanunue. Tunachoomba ni kitu kimoja tu. Tunaomba ile bendera yetu kanisani kwako iwepo, jambo la kwanza. Alafu ile bendera ukishakuwa nayo, mambo mengine sasa usianze kukemea kemea mambo ya ushoga, yaache yaendelee hivyo hivyo, usiyaseme. Yaani hatukwambii ukatae wala ukubali, ila usiseme. Watapandikiza watu wao mle, na wale watu wao wanapowapandikiza, matokeo yake ni kwamba wanaanza kushawishi vijana. Vijana wadogo wanaingia kwenye usagaji, mabinti wengine wanaingia kwenye ushoga kabisa. Sasa haya yanatokea pale elimu inapokuwa imekosa, lakini chanzo chake ni kupenda vitu vya bure. Hebu nitafutie bendera ya homosexuality hapo. Nataka niwaonyeshe, maana kuna wengine ambao hawaelewi nikisema bendera namaanisha nini. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Bwana atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usipende vitu vya bure.
Amina.
Ukipenda vitu vya bure, siku moja utapata shida. Nimeona mabinti wengi, nilikuwa nashuhudia kwenye mtandao, nasoma, nasikiliza ushuhuda wa dada mmoja analalamika. Anasema ya kwamba mimi huyu kijana alinipatia nyumba, aliniambia atanipangishia nyumba, na mimi nikakubali, akanipatia nyumba. Lakini baada ya kukaa naye kwa muda mfupi, tumeishi naye, kumbe baba huyu ni mtu ambaye anapenda mapenzi ya kinyume na maumbile. Yule mama ni mama fulani ana watoto wawili, ameharibiwa kabisa kule nyuma, ameharibiwa. Anaomba mchango wa kwenda India akafanywa operation. Ameambiwa hapa operation Dar es Salaam ukifanyiwa watakuua. Sasa ndio hiyo sasa unasikia wamama wengine anapigwa bomba. Ukisikia mtu anapigwa bomba, maana yake huyo huwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Huyo dada anasema anapelekwa India kwenda kwa sababu yule jamaa sijajua alikuwa anafanya kwa namna gani. Wale wa jamani wataalamu bwana. Sasa hiyo ni picha mbaya. Hebu jiulize kama ni mwanao amefanyia hivyo. Huyu mama anaomba apate milioni 48 za kwenda India. Wewe mbona utakufa tu hapa hapa tu Madale tutakuzika. Angalia hiyo bendera.
Unaiona hiyo? Hiyo ukiona sehemu hata nguo achana nayo kabisa, usinunue. Wengine nawaona humu, nilimuona mtu ana vibangili vya hivyo humu. Wengine mnavaa bangili inayo hiyo. Wengine mnavaa sendo inayo hiyo. Tupa. Ukivaa hiyo maana yako una support, unakubaliana na ushoga. Kwa hapo wanakuambia weka tu bendera yetu, wewe usiongee ongee sana, weka tu ile pale. Hiyo ndio bendera yao. Lakini mwanzo ni kupenda vitu vya bure. Iepushe familia yako kwa kukataa vitu vya bure.
Amina.
Acha vitu vya bure.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Jamani, muda wetu umeenda, lakini na dakika kama 20 na ngoja nizitumie vizuri kabisa. Jambo la nane, nitataja tu mambo mengine. Jambo la nane. Jambo la nane, mwanamke anatakiwa azidi mume wake katika ushawishi. Azidi mume wake katika ushawishi. Kuna ushawishi wa aina mbili. Kuna ushawishi mzuri na ushawishi mbaya. Ushawishi mzuri ni pale mwanamke anaposhauri mambo mazuri, na kupitia mambo hayo au kupitia maneno yake mazuri, mume wake au familia yake inageuka na kumwelekea Mungu, na wanafanya jambo lililo bora kwa ajili ya familia hiyo. Kwa mfano, tuliangalia mfano wa mwanamke Mshunami katika ile Wafalme ya Pili sura ya Wafalme ya Pili, twende Wafalme ya Pili sura ya 4 mstari wa 8 na wa 10. Naomba tusome mahali pale. Wafalme ya Pili sura ya 4 mstari wa 8 na hadi wa 10. Naomba tusome mahali pale pamoja. 1 2 3.
Ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, ndani yake tumwekee kitanda.
Mnasoma usikiza, lakini hamna shida, mmeelewa. Lengo hapo ni mwanamke huyu ana ushawishi. Tumia ushawishi wako wewe kwa ajili ya mambo mazuri.
Amen.
Tumia ushawishi wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwanamke huyu Mshunami anamshawishi mume wake wajenge nyumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Amina.
Huyu ni mwanamke mzuri bwana. Lakini pia tulimuona Abigaili alimshawishi Daudi kusitisha mpango wake wa mauaji kwa familia ya Nabali. Na kwa sababu mwanamke huyu alikuwa ni mnyenyekevu, ukisoma kwenye yale maneno ambayo huyo Abigaili anazungumza na Daudi, anazungumza na Daudi kwa lugha ya unyenyekevu, anamwambia bwana wangu. Anamwambia bwana wangu. Kwa unyenyekevu ameshuka, anamshawishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini je, tunatumia ushawishi wetu vizuri? Kuna wengine ambao wanatumia ushawishi wao vibaya. Kwa mfano, tulimuona yule Safira, yule Safira alitumia ushawishi wake vibaya. Akamshawishi mpaka mume wake wakaingia kwenye dhambi. Lakini nilipokuwa naangalia vizuri, nikaangalia pia mwanamke huyu Delila naye alitumia ushawishi wake vibaya. Delila alitumia ushawishi wake vibaya. Unajua kuna wanawake wengine ambao wakishagundua unawapenda, anapendwa sana kiasi kwamba jamaa amekufa, ameoza. Yaani anaweza akaamua kumtendea lolote lile lililo baya. Nilishawahi kuona mimi siku moja jamaa mmoja amependa. Eti akaambiwa mtukane mama yake, akamtukana. Nikasema haya mapenzi ya kipumbavu haya, nitukane mama kama ni kukuacha na kuacha, mama hatukani. Lakini ukweli kwamba vijana wa leo anatukana mama. Kwani mama kitu gani bwana? Si alinizaa? Ndio. Si alibadiza? Ndio. Basi. Hebu tumwangalie Delila kidogo. Huyu mama ni muhimu sana kwenye semina yetu, tumtaje jamani. Mama wa muhimu sana huyu. Tumwangalie mama yetu Delila, Waamuzi 16 mstari wa 4. Waamuzi 16 mstari wa 4. Waamuzi 16 mstari wa 4.
Naomba tusome mahali pale pamoja. 1, 2, 3.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Jina lake akiitwa Delila.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Mbembeleze. Wow.
Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Tafadhali uniambie siri ya nguvu zako.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamleta kamba zilizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani.
Twendeni pole pole, twende pamoja, mic inatakiwa isomeke. Endelea. Ndipo
Ndipo moto. Basi hivyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Delila akamwambia,
Tazama
nidhihaki na kuniambia uongo, tafadhali niambie, naweza kufungwa kwa kitu gani?
Twendeni pole pole, mnasoma haraka, kwa hiyo hatuwezi kwenda na point. Twende turudie hapo.
Akamwambia Delila Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Asante sana. Komea mahali pale, maana ni ndefu. Ukiendelea kusoma hapo, kuna mambo ya kushangaza sana. Delila alitumia ule upendo wa huyu jamaa Samson ili kuweza kummaliza. Na ukiendelea kusoma mbele anasema, wawezaje kusema kwamba unanipenda ili hali huniambii mambo ya ndani yanayokuhusu wewe? Kawaida mtu anapoanza kusema kama unanipenda naomba ufanye hivi, huyu mtu muogope sana. Huyu mtu muogope sana. Tuko pamoja?
Amen.
Ikiwa mtu anaanza kusema kama unanipenda fanya hivi, huyu mtu muogope sana. Lengo lake sio zuri. Lengo lake sio zuri. Delila alitumia ushawishi wake. Alitumika kumwangamiza nani? Samson.
Samsoni.
Wako wengi katika jamii wanawake wa namna hii. Anapokuwa amependwa na mwanaume na anajua kwamba mwanaume huyu hawezi kumwacha, anatumia nafasi hiyo ama kujinufaisha mwenyewe. Kwa sababu kwa mfano hapa Delila, yeye Delila anaomba wale jamaa wameahidi kumpa pesa 1,000 kila mmoja. Maana ni mafungu ya pesa ya kutosha. Sasa wako watu wa namna ile, wako tayari. Inawezekana isiwe kama Delila, lakini wakati unapochukulia kwamba mwenzio anapokuwa anakupenda na unajua kwamba hawezi kukuacha, basi unatumia upendo ule kwa ajili ya kumwangamiza, unafanya makosa makubwa sana. Unafanya makosa makubwa sana. Lazima uheshimu gharama ya upendo ambao mwenzio ameutoa. Haleluya. Nilipokuwa naangalia kwa makini, nikaanza kutafakari, je, hivi huyu Bathsheba naye tunaweza kumweka kwenye fungu gani? Kwa sababu Bathsheba yule ambaye ni mke wa Daudi, ambaye alikuwa ni mke wa Uria kabla ya pale, katika Samueli ya pili sura ya 11 ukiendelea kusoma pale, tunamuona huyu Bathsheba. Siwezi kusema kwamba alitumia ushawishi wake vibaya, lakini kuna msomi mmoja aliwahi kuchunguza akasema kwamba Daudi yeye ndiye aliyemuona Bathsheba akiwa anaoga. Lakini kuna mtu mwingine akasema hivi, kwa nini Bathsheba alikuwa anaoga wakati huo? Kwa nini alikuwa anaoga wakati huo?
Nikachunguza, wakasema kwamba kumbe wanawake wa Kiyahudi walikuwa hawaogi majira yale. Walikuwa wanaoga asubuhi sana ama usiku. Kwa nini anaoga jioni? Kitendo cha kwamba mfalme anaweza akapita akamuona. Kwa maneno mengine alimtega Daudi. Hujanielewa tu siku moja.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alimtega Daudi. Kwa naye mimi nikamuona, nikawa namweka katikati kwamba ama inawezekana Daudi kweli kwa sababu ya tamaa yake. Halafu tunaweza kujiuliza kwamba hivi kipindi kile mabafu yalikuwaje? Mabafu yalikuwaje? Kwa sababu ikiwa Daudi alikuwa anatembea tu juu, halafu akamuona mwanamke alikuwa amejiachia sana. Alikuwa amejiachia kwa sababu Biblia inasema akamuona ni mrembo.
Ndio.
Unajuaje mrembo mtu yuko uchi? Anaweza kuchunguza, ala, kama nikimchukua huyu. Ni hapo eh? Hebu tusome hapo kidogo, maana ametuletea nani mtaalamu wetu. Ikawa 1 2 3.
Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani
Akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme.
nyumba ya mfalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho.
Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Alimtega mpaka mtu anaona kabisa kila kitu.
Ndiyo.
Yuko juu anaona kila kitu. Mstari unaofuata inasemaje? Naye Daudi akapeleka akauliza, twende habari za yule mwanamke.
Kauliza. Naye Daudi
Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti mwanajeshi wake? Sasa wakina mama, kuna mazingira mnatega watu. Kuna mazingira mnavyokaa mnawatega, mnatutega. Kuna mazingira tu mtu unaweza ukagundua kwamba hapa nimetegwa.
ndiyo.
Acheni. Bathsheba kitendo cha kwenda kuoga mchana, jioni ile wakati wa jioni tumeambiwa, alafu mpaka mzee akaona, kitendo cha mpaka mfalme kuona, maana yake alikuwa amejinafasi. Sasa wewe mama, wewe ni mama, maumbile yako ni tofauti na ya baba. Sisi wa baba tunaweza kutoka hata na singlet kifua wazi. Wewe huwezi kutoka kifua wazi. Mavazi yako usiyakae kimitego mitego. Unashangaa kabisa mwingine anavaa nguo mpaka hapa kabisa, yani imechana mpaka hapa kabisa hapa. Tunaona watu wanaona mpaka huku chini huku kabisa huku. Vitu ambavyo vinanyonywa na watoto wadogo. Mtu anaonyesha hapa. Wako hivyo. Na yupo kwenye ibada. Yupo kwenye ibada, anaabudu, hata ameweka kamtandio tu hapa.
Ndiyo.
Acheni hiyo. Tukiona sisi tunajua tu wewe una mpango, unamtega mtu.
Kwa kweli.
Acha kutega. Na wengine mnakuja kutega kanisani. Umekaa kimitego mitego. Wewe kama nguo yako huwezi ukaa vizuri mpaka uweke kanga mbele, lengo lake ni nini? Lengo lake jamani, tuwe tunaingia tu, yani muulize mwenzio lengo lake ni nini kwa mfano. Jamani, tuko kwenye kipindi nauliza, muulize jirani yako, muulize lengo lake ni nini. Mbona umuulizi? Mbona umuulizi? Ninaona kuna mtu mmoja alikuwa anasema hata vijana wa kiume siku hizi nao wamekaa kimitego mitego. Kijana wa kiume anajilambalamba. Ametega huyo. Neti anaanza kulamba na yeye midomo. Vijana wa mchongo ndio tunawategemea watulelee familia hawa. Lazima tubadilike kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamama, tusaidieni.
Amina.
Mungu amewaumba vizuri sana.
Amina. Amina.
Amewaumba vizuri.
Ndiyo.
Hebu tusaidieni kwenye hilo eneo. Msikae kimitego mitego.
Sawa.
Nafikiri mlishausikia ule mfano mara nyingi sana watu wamesema binti wamekaa huku mbele na kwambia wote wamekaa kule, nguo zao ziko hapa. Sasa pastor anahubiri pale, hata anatoka pale. Sasa hapa nafanyaje sasa jamani? Sasa akaanza kusema kama hapa, akabuni mbinu ya kwanza, wiki ya kwanza akasema wewe unasinzia sana, wewe unakaa nyuma, huyo akae mbele. Huyo anasinzia sana, huyo aje hapa mbele, wewe rudi nyuma mama, uko vizuri. Maana anataka amrudishe nyuma.
Siku nyingine tu mchungaji sasa akawa amechoka sasa, naye ibidi aangalie tu sasa, akasema unajua Ibrahimu wakati anatembea, akatembea akatembea akalala huku. Kumbe anaangalia huko. Ameangalia mtu kavaa nguo ya ndani ya aina gani. Sasa ya nini unatutega bwana? Usitutege bwana. Na sisi ni watu. Hakuna malaika hapa. Aliyesimama hapa sio malaika. Acha kuja unatuteka teka.
Sema. Sema tupone baba.
Na siku nyingine mkija hivyo tunakuwa tunawafunga nguo, tunakuwa tunaomba watu walete nguo pembeni pale. Funga nguo bana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu watu wengine ni shida. Mtu anaabudu na hema.
Kwa kweli.
Sasa itakuwaje? Kwa hiyo jamani, jitahidini sana wamama. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Mimi nimemuona kabisa Bathsheba alifanya makosa, alimtega Daudi.
Ndio.
Baba kaanguka kwenye dhambi. Matokeo yake ndio ikawa basi michongo mingi, anataka kumuua mume wake, imeshindikana, matatizo mengi. Basi kwa sababu tu Mungu akikupenda amekupenda, kamsaidia Daudi. Lakini Biblia inasema kwamba kitendo hicho kufanya Daudi kilikuwa ni tusi kwa adui. Uzinzi haukuisha ndani ya familia ya Daudi. Jamani, jitahidini wa mama, jitahidini. Kuna mtu mwingine unakutana naye barabarani unasema sio yeye ni mwingine.
Amina.
Kwani shida iko wapi? Kwani shida ni nini? Msitutege. Msitutege.
Amina.
Amen.
Amen.
Shawishi mbaya yako mambo mengi tu, hebu ngoja tuendelee. Jambo la 9. Nataka nimalizie tu, lazima nimalize leo hata kwa muda mfupi. Azidi katika usafi. Azidi katika usafi. Sasa hapa leo nitaonyesha fungu ambalo wakati mwingine wewe hujalijua. Katika Walawi sura ya 12 tusome mstari wa kwanza, nafikiri tutaenda mpaka mstari wa 8. Naomba tusome mahali pale. Mwanamke anatakiwa azidi katika usafi. Usafi wa aina yoyote ile. Miili yetu tuliyoumbwa ni tofauti na nyie. Kwa wewe kama mwanamke lazima uwe safi, uwe mtanashati. Lakini utanashati huu unahusishwa na mambo ya rohoni. Naomba tuende mahali pale. Mstari wa ngapi? Mstari wa hebu tusome mstari wa 7.
Sura.
Walawi sura ya 12 mstari wa 7. Moja, tusome pamoja vizuri kwa step. 1 2 3.
Na yeye atawasongeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atataka.
No. Hapana. Mstari wa pili. Nimechanganya namba. Mstari wa pili. Naomba mstari wa pili.
Wana wa Israeli uambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7.
Siku 7.
Kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi.
Haya, subiri hapo. Hapo tunaambiwa ya kwamba ikiwa mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, huo una noti maeneo hayo, mume sio mke, mume anapaswa akae katika hali ya unajisi kwa muda wa siku ngapi? Muda wa siku ngapi?
7.
Akiwa amezaa nani?
Mume.
Mwana mwana Alafu katika siku za kutakaswa kwake, endelea.
Mume. Mume.
Mstari unaofuata.
Siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zuga lake. Na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kukatakata kwake siku 33.
Siku 30 na ngapi?
3.
30 na ngapi? Kwa hiyo ikiwa utazaa mwanamume, kwanza wewe utakuwa najisi kwa siku ngapi?
3.
7.
7.
Si ndio?
Ndio.
Ikiwa katika ile siku 7 kuna siku ambazo ni za kutengwa, za kutakasika, zinapaswa ziwe siku 33. Ikiwa utakuwa umezaa mwanamume. Sasa ikiwa umezaa mwanamke, sikiliza mstari wa 5.
Kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2, kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake kwa muda wa siku 96.
66, double. Ndio maana waambia mnatakiwa kuzidi mara mbili. Siku 7 ikiwa umezaa mwanamume, Siku 33 ikiwa umezaa mwanamume, hapo ni majuma 2 na siku 66 umetengwa. Bwana atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa nini mambo haya yako namna hii? Ni kwa sababu mwanamke katika hii sehemu ukiangalia yeye amejumuishwa, kwa maana ya kwamba yule ikiwa umezaa mwanamume, kuna process nyingine ambayo itafanyika kwa ajili ya utakaso wa huyu kijana nje ya mama. Narudia, maana hata wanafunzi wengine hamuelewi hapo. Endelea, kama uandiki hii imeenda, kama ukumbuki hiyo imeenda, na hutapata ufafanuzi huu popote pale. Sikiliza, kwa nini ni siku 7 badala ya siku 14? Kijana wa kiume alikuwa bado na process nyingine ya kuendelea kutakaswa. Maana yake kijana wa kiume alitakiwa kutahiriwa, lakini kijana wa kike yule alikuwa hatahiriwi, na ndio maana Mungu akaweka double double, mara mbili. Hii maana yake ni nini? Anapaswa kuwa safi kabisa, awe ametengwa na kila aina ya uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa uchafu wa aina hii Biblia inauzungumzia kama katika kwa mwanamke inahusisha katika ile utungaji wa mimba, namna mimba inavyoingia na namna mambo yanavyoenenda. Na kwa sababu hiyo mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa, athari zake ni kubwa mno kuliko mwanaume. Sijasema dhambi ni ndogo ya kwake ni kubwa, nazungumzia athari. Na ndiyo maana inawezekana kabisa kijana akakupa mimba, halafu akaja akakataa kabisa mbele ya watu akakataa, lakini wewe huwezi kukataa sina mimba, maana inaonekana. Ya sina, na hiyo ni nini? Sina jamani, hiyo ni nini? Sina, hiyo nini? Hiyo. Kwa hiyo wanawake ni nini? Biblia inaonya sana kwa habari ya wanawake kuingia kwenye uasherati. Na ndiyo maana kuanzia mwanzo hadi Ufunuo hakuna mwanamke aliyewahi kuolewa na wanaume wawili. Ulishamwona kwa wakati mmoja kwamba ameolewa na wanaume 7, wamemuoa huyo, wako wote pamoja, wanabishana tu, yani akitoka huyo anapeana zamu. Ulishaona wapi? Unafikiri ni kwa nini? Unafikiri ni kwa bahati mbaya? Na kwa nini Mungu kwa namna fulani aliwaruhusu wanadamu wale ambao ingawa pamoja na kwamba walikuwa wameacha mpango wa Mungu, lakini aliruhusu wanadamu angalau kwa namna moja au nyingine, wengine wapate hata wanawake zaidi ya wawili, watatu, wanne, lakini hakuruhusu mwanamke atoke nje ya pale. Mama unayenisikia, sikiliza. Sikiliza. Usafi ni muhimu sana kwako. Usafi ni muhimu sana kwako. Mwanamke anayetembea na wanaume wengi anaitwa kahaba. Mwanaume haitwi hilo jina. Anaitwa nani? Utasikia ni mwasherati tu, mzinzi tu. Lakini neno kahaba ni neno kubwa. Biblia inasema yule anayetembea na kahaba ameunganishwa pamoja naye. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kwa namna yoyote ile mwanamke anatakiwa azidi usafi wa mwili. Ninaposema wa mwili, ninazungumzia swala katika mwili wake, kuruhusu kila mwanaume akagusa mwili wake. Kwa sababu original meaning katika hiyo Walawi, hiyo Walawi ambayo nimekusomea inamaanisha mambo ya mapenzi na matendo ya ndoa. Mwanamke usipoweza kuzuia ukaruhusu kila mmoja akawa anaonja, hautakuwa mwanamke mzuri. Unatengeneza kizazi ambacho ni cha uovu. Unatengeneza kizazi ambacho ni cha uharibifu. Unatengeneza kizazi ambacho ni kizazi ambacho hakimjui Mungu, kwa sababu mwisho wa siku baada ya mateso hayo familia itakayozaliwa itakuwa ni mbaya sana. Lakini pia wewe sio mfano mzuri. Hautamuonya binti yako, hautamuonya kijana wako, hautamuonya yeyote. Kwa lazima kuepuka. Na ndio maana nimesema kila kitu ni double double. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwisho, sio kwa umuhimu, lakini ni la muhimu sana. Azidi katika kuwa na kiasi. Azidi katika kuwa na kiasi. Tuna mfano wa mwanamke mmoja hapo, Ruthi. Naomba tusome Ruthi sura ya kwanza mstari wa 16. Ruthi sura ya kwanza mstari wa 16. Naomba tusome mahali pale pamoja. Ruthi sura ya kwanza mstari wa 16. Tunamwona Ruthi hapa alikuwa ameolewa kwenye familia moja ya Naomi. Mume wake akafa. Baada ya mume wake kufa, Ikatokea kwamba inabidi sasa ikiwezekana aondoke aende kwa nyumbani kwake. Kwa hiyo Naomi akamshauri aondoke, na mwingine mwanamke mwingine Orpa akamshauri pia aondoke. Orpa akasikiliza na akaondoka. Lakini Ruthi akakataa kuondoka. Hii maana yake ni kwamba aliamua kujitawala. Kujitawala katika eneo gani? Kujitawala sehemu ya kwanza, yule mwanamke mwingine yule Orpa aliporudi, mkwe wake Naomi alimwambia, nenda mwanangu ukaolewe na wanaume wengine. Mimi hata kama ningepata mume leo nikazaa, hawa watoto hawawezi kuwaoa, maana mtakuwa wazee baadaye. Baada ya hapo tunamuona Ruth sasa. Sikiliza alipoambiwa maneno haya, ndiyo aliyosema Ruth. Naomba tusome mahali pale kwa pamoja. 1 2 3.
Naye Rutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe endako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Asante sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ya mwanamke shujaa anayesema, mimi nimeshaungamanishwa na familia hii, nitaolewa ndani ya familia hii. Wakati ule ilikuwa inaruhusu hivyo kwamba mwanamke anapokuwa amefiwa, yeyote ambaye yuko kwenye ukoo ule anaweza akamrithi. Ilikuwa inaruhusiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria za kibibilia wakati ule. Sasa huyu mwanamke, mimi nasema kwamba kwa nini alivumilia? Alivumilia kwamba haijalishi nitachelewa kuolewa kwa mara nyingine tena, lakini bora nikae kwenye ukoo ambao Mungu alinipa, nitatulia na huu ukoo. Haleluya. Na hiyo ndio mnakumbuka niliwaambia siku ile. Wamama, sikilizeni. Hii ninarudia tena, nilisema kuna umri fulani lazima uwe na uvumilivu. Kuna umri fulani umefiwa, sio lazima uolewe. Unaweza ukaleta migogoro kwenye familia. Unaweza ukaleta migogoro kwenye familia.
Ndio.
Mtu kabisa ana miaka 60 anaolewa na kijana mwenye miaka 30. Ana wajukuu, anaolewa na kijana kadogo. Huyo kijana hajaja kukupenda, amekuja kula mali. Kwa lazima uwe na nini? Uweze kujitawala. Akina mama, bila kujitawala kwenye eneo la mahusiano hatuwezi kuinua familia zilizo bora. Sasa huyu mama akavumilia, na Biblia inasema ya kwamba akaondoka pamoja na mkwe wake, wakarudi tena Yerusalemu.
Amen.
Bethlehem, si Yerusalemu, Bethlehem. Walipofika Bethlehem, mji mzima ukashangaa. Lakini Biblia inasema ya kwamba baadaye huyu mama Ruthi alipata mume mzuri. Alipata mume mzuri. Hakutaka kurudi. Acha kushangaa shangaa, utapata mume mzuri tu, mtu wa Mungu. Utapata mzuri, utapata aliye wa kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini lazima uweze kujitawala. Yako maandiko mengi ambayo yanatuambia kujitawala. Maana ya kujitawala ni nini? Kujitawala ni kuwa na kiasi. Jambo lolote kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Naomba tumalize na hilo. Tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi. Wababa na nyinyi tuweni na kiasi. Kila jambo tukiweka kiasi inawezekana. Ruthi alivumilia kutokuwa na mwanamume kwa muda. Acha kujifanya wewe eti wewe ndo na misisimuko sana. Nilisoma kaandiko kamoja ka kipepo. Unajua kuna viandiko vingine vya kipepo. Nilisoma kiandiko cha kipepo. Mwanamke hawezi kukaa miezi miwili bila mapenzi. Ni cha kipepo. Kuna maandiko mengine kwenye mitandao ni ya kipepo. Ukiyasoma unakufa. Nani aliyekuambia? Sasa na wewe eti nimeshasoma sehemu inasema nisipofanya mapenzi nitaugua. Nani aliyepelekwa hospitalini wakamfanyia operation kwa sababu hajafanya ngono? Nani?
Hakuna.
Tunataka tumuone huyo nani atushuhudie hapa. Atushuhudie hapa nani? Ni kukosa kujitawala. Ni kukosa kuwa na kiasi. Ikiwa utaweka kila jambo likawa na kiasi, inawezekana kabisa kuepuka mambo hayo na ukawa mtu uliye safi kabisa.
Ndio.
Ukawa safi kabisa.
Amen.
Haya mambo yanawezekana. Na ninaomba kupitia semina hii,
Amen.
Wamama, familia zetu zibadilike. Amen.
Amen.
Familia zetu zikawe familia bora zaidi. Waume ambao wamewaoa wakafurahia kwamba mimi sikukosea.
Amina.
Lakini kwa tabia zako unamfanya baba wa watu wakati mwingine anakaa kwenye kiti mpaka anaanza kujiuma, jamani, jamani, nilikosea, nilikosea.
Amina.
Kwa nini unamfanya mwenzio aseme hivyo? Kuna wamama wanawaona mimi wa baba wanalia sana mtaani mle. Yaani baba mpaka anakaa kwenye jiwe analia. Mbona hakuwa hivyo? Hakuwa hivyo, ameingia akabadilika. Usibadilike, badilika kuwa mtu mzuri. Ukiondoka hapa ukasema hawa wamama wanaosali Shekinah ni watu ambao wanawatii waume zao, ni wamama wazuri wenye upendo, yani itakuwa ni baraka mno kwa kanisa pia.
Amen.
Sasa, ukienda kusali Shekinah, pale wanafundishwa ubishi, ni wabishi wa mama wa Shekinah wote wabishi, wabishi, wabishi. Hatuwezi. Watu wanazuia waume wake zao. Unajua tabia ya baba kwanza, na ndio maana nawaambia kwamba wamama ndio mtakuwa kuanza mambo ya kiroho, kwa sababu wababa mara nyingine wanachelewa sana. Ndio maana unashangaa mume wako anawaambia nenda kaniombee mama fulani, kaniombee, kaniombee kule. Anakuamini kabisa kama unaenda kuombea. Lakini kuna mwingine ambaye ameaga anaenda kwenye semina, lakini hata hajaja kwenye semina, pengine kaenda kwenye michongo mingine. Naenda kwenye semina baba fulani, naenda kukuombea. Yaani leo naenda kukunenea kwenye madhabahu ya Bwana. Aenda kwingine. Anakuja hapa saa 2. Haya, turudi twende kwenye hoja zetu sasa. Tumeanza pointi ya kwanza. Nataka nirudie, nimalizie. Nataka tumalizie. Nataka tumalizie sasa. Tulipoanza, nataka tunamaliza semina leo, kwa hiyo nauliza maswali. Baba Shimbi umekuwepo mwanzo mwisho kabisa kwenye semina. Nafikiri eti mwanzo mwisho. Tumebahatika kuwa na wababa ambao wamekuwepo mwanzo mwisho. Umekuwepo mwanzo mwisho? Na mwingine nani? Yuko wapi?